Wadau kutoka nchi tofauti duniani wametembelea baadhi ya viwanda vinavyotengeneza vyakula, huku kiwanda cha Bagamoyo Sugar kikipata bahati ya kutembelewa na ugeni huo, kufuatia Tanzania kuwa ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa wadau wa chakula Afrika unaofahamika kama African Food Summit unaotarajia kufanyika kesho katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
I'm here, as many others, visited this Agra Summit to understand the needs and possibilities of development in this country and in the region. And my company, Spectrum Technologies, is here to offer our ready-to-use solutions for small and big enterprises in the sector.
Naye mwakilishi wa ziara ya kilimo Priscilla Mwiruli ameeleza namna fursa hiyo inavyoweza kuwanufaisha wanakijiji na wakulima waishio karibu na kiwanda hicho na kuwaletea mafanikio makubwa ya kimaendeleo.
Kutoka Wizara ya Kilimo Kenya. Nimefurahia kuwa kwa hili shamba na kuona teknolojia ikitumika ili kuzalisha sukari. Wakulima pia wa hii eneo wanaweza kufaidika kama watahusishwa kwa huu mradi, ndiposa wawe wanaweza kukuza miwa na wanasaga kwa hii kiwanda. Hiyo sasa italeta mafanikio na itasaidia wakulima pia kujitosheleza.
Kwa upande wake naye mkurugenzi wa mahusiano ya makampuni ya Bakhresa Hussein Sufiani ameeleza namna kiwanda hicho kilivyojidhatiti katika uzalishaji wa sukari na namna ya teknolojia ya uandaaji unavyofanyika, hivyo wageni hao kuvutiwa kuja kuona namna utayarishaji wa sukari unavyofanyika katika kiwanda hicho.
Hawa ni wageni ambao wamekuja hapa nchini kwetu. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ni mwenyeji wa huu mkutano mkubwa wa African Food Service System, na una wageni kutoka maeneo mbalimbali na nchi mbalimbali. Sehemu ya ratiba ya wageni hawa ilikuwa ni kujionea shughuli za kilimo zinazofanyika hapa nchini na aina ya teknolojia inayotumika. Kwa hiyo walikuja hapa shambani kwetu, na kama mnafahamu sisi tunatumia teknolojia ya kisasa kabisa.